Haleluya, haleluya. Na ndio maana nikasema mwanzo ni ngumu, kwa sababu kiukweli anachostahili ni adhabu, lakini adhabu ikitekelezwa kama inavyotakiwa hakuna huruma. Lakini ukitaka kuiona huruma ni ile adhabu isitekelezwe au ipunguzwe. Na ndio maana hata mahakamani kuna kuwaga na kupunguziwa adhabu kutokana na huruma ya hakimu. Wakati mwingine tunapata misamaha ya rais, watu wanatoka magerezani kwa sababu ya huruma alionayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wakikaa kwenye nafasi, watu wanapata tabu kweli kweli kwa sababu ya kukosa huruma. Neno la Mungu linakwambia asubuhi ya leo, iweni na huruma. Tenda wema kwa mtu asiyestahili wema. Unamkumbuka Yusufu, jinsi ambavyo ndugu zake walikuja akawatambua, lakini wao hawakumtambua. Akawapa chakula, wakaenda kwa baba yake, halafu wakarudi tena. Walipokuja kuchukua tena chakula, akaweka kikombe kwa Benjamin, halafu akamzuia. Lakini mara ya tatu akawaalika kwenye chakula na hawakujua. Na walipoingia kwenye nyumba yake waliona jinsi ilivyo ni nyumba ya kifahari sana. Neno la Mungu linatuonyesha jinsi ambavyo Yusufu alijitambulisha kwao. Yako maneno ambayo aliwaambia, hata pamoja na kwamba mliniuza, lakini si ninyi mliomleta huko. Anachowaonyesha nini? Mimi nimeshawasamehe. Na ndio maana nakwambia huwezi kuitenga huruma na kitu kinachoitwa msamaha. Haleluya. Okay, sisi wa baba huwa tunakutana sana na hili swali. Mume wangu au baby, hivi unanipenda? Ni kaswali fulani kanakokera kweli kweli, kwa sababu hakuna jibu lingine utakalolitoa zaidi ya kusema ndio nakupenda. Na wengine wanauliza hivi fulani, hivi unawapenda hao watoto? Na utajibu ndio. Lakini unajua usifikiri kwamba kuna swali lolote ambalo mke wako atakuuliza hana jibu. Hata kama utamwambia ndio, matendo yako yaliyokosa huruma yanamjulisha tu ya kwamba humpendi. Matendo unayofanya kwa watoto yanaonyesha wazi huwapendi. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni kaswali tu ambacho anataka kujihakikishia kwamba anapendwa au la. Anakukumbusha tu kiaina. Na ukikutana nao maswali utakuta tu wiki mbili au moja au kadhaa mlikuwa na kaugomvi fulani, mmeshakaa sawa, sasa ndio anakuuliza hivi unanipenda? Haleluya, haleluya. Kwa sababu wanajua ukimwambia unampenda na huwezi kumsamehe kwenye makosa yake na huwezi kumhurumia, unamdanganya. Haleluya. Hebu fikiri eti Biblia inavyotuambia kwamba Kristo ametupenda hata akautoa mwili wake akatufia msalabani, halafu twende mbele zake kumwomba msamaha, hatuambie nimekusamehe lakini nitakunyoosha. Hivi kuna watu wangapi hapa wangekuwa wamenyooshwa na Mungu? Haleluya, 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 haleluya. Lakini kingine, huruma haiko nje ya upendo, na upendo ni kutoa. Haiko nje, huwezi hata kidogo kuitenganisha huruma na upendo. Cheki jinsi ambavyo Yesu alivyoenda nyumbani kwa Petro. Kwenda tu nyumbani kwa Petro si kwa sababu ni mwanafunzi wake, ni upendo. Na neno la Mungu linatuonyesha akamkuta mkwewe Petro ana homa. Biblia inasema akamgusa akapona. Yule mama akaanza kuwapikia, maana neno la Mungu linasema akawatumikia. Kwa kilichomfanya Kristo afanye alichokifanya kwa mkwewe Petro ni upendo alionao kwa watu wake. Ndio waliompa kumhurumia mama yake Petro. Halafu akamgusa na akapona. Huyo ambaye unasema unampenda, msamehe, muhurumie, tendee wema. Hatajua ya kwamba unampenda na atajua kwamba huruma za Kristo ziko ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Jambo la mwisho, huruma ili ionekane. Huruma sasa ili ionekane kwenye maisha yako, unapaswa kuwa mvumilivu na mstahimilivu. Nje hapo huwezi. Na hii ndio sababu inayofanya watu wengi wakose sifa za kuwa na huruma, kwa sababu hawana uvumilivu, hawana ustahimilivu, hasa kwenye mambo magumu. Na kumbuka, ndiko huruma inakohitajika. Lazima uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuvumilia makwazo, kwa sababu hatutaki wahurumie wanaokupenda. Tunataka wahurumie wanaokukera. Haleluya! Hapo ndipo tutakapoona kwamba una huruma. Neno la Mungu nasema kwenye kitabu cha Waebrania 12 ya kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele aliustahimili msalaba, akaidharau aibu. Na ule mstari wa 3 anasema, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi. Alitendwa ubaya na hakulipa, na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kulipa. Na nikwambie, huruma haiko kwa watu walio juu yako. Chochote utakachokifanya kwa mtu ambaye yuko juu yako ni wajibu. Huruma lazima iende kwa mtu ambaye unamudu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huruma lazima iende kwa mtu ambaye unamudu. Yaani kwa mfano, mimi nina bosi wangu, labda nina bosi wangu ambaye labda anasimamia majukumu yangu ya kazi. Mimi kumhurumia yeye inaweza ikaonekana kweli ni huruma, lakini nikwambie ndugu ulioko hapa, kwa namna nyingine itaonekana kama ni wajibu, kwamba huyu amefanya kwa sababu ni wajibu. Lakini yeye pale ambapo mimi nitakuwa nimechemka, alafu akaonyesha huruma au akatenda wema pamoja katikati ya makosa akatenda wema, hiyo ndio inaitwa huruma. Kwa sababu yeye hata akikosea mimi nitamfanya nini?